Mamlaka ya hali ya kumradhi, mamlaka ya mawasiliano nchini Bwana Ali Simba amezungumza na mwandishi wetu Haji Bwegege na kufafanua masuala mbalimbali yanayohusiana na mamlaka hiyo.
Kwanza tulikuwa na monopoly ambayo tulikuwa na kampuni chache za serikali zinafanya kazi hiyo, lakini baadaye tukafungua biashara tukaruhusu makampuni mengine. Sasa mdhibiti anapokuja wakati huo, lengo lake kubwa inakuwa ni kuleta watoa huduma wengi iwezekanavyo. Na unaweza kujikuta wakati huo interest ni kuwa na watoa huduma wengi wa kutosha. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka 10 tumeona tumeshuhudia watoa huduma wengi sana kwenye sekta zote tatu, sekta ya mawasiliano, kwa mfano ukienda kwenye makampuni ya simu tuna makampuni ya kutosha. Ukienda kwenye sekta ya utangazaji tuna redio 106 sasa hivi, TV karibuni 28. Lakini inapotoka hii tunaita ni first generation ya udhibiti. Kwenye second generation sasa watu wanakuwa wameshapata kila kitu wanachokitaka. Service accessibility inakuwa ipo, lakini watu wanaanza kudai quality. Na inakuja swala la quality, inakuja na masuala ya usimamizi sasa wa usimamizi wa sheria na kanuni za leseni. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo tunayafanya ambayo mimi yako kwenye kipaumbele changu ni kusimamia kanuni za leseni ili kuhakikisha kwamba mteja anapata huduma bora. Tunasema quality of service. Kwa hiyo quality of service ni moja ya vitu ambavyo nitavisimamia kwa juhudi kubwa kuhakikisha mteja anapata kile ambacho analipia. Lakini kutokana na mafanikio makubwa ya sekta tumekuwa na changamoto kubwa ya mambo ya usalama wa mtandao. Kwa hiyo nao ni moja ya maeneo ambayo mimi kama mkurugenzi mkuu nitayapa sana umuhimu katika kuyasimamia na kuisaidia serikali ili kuhakikisha kwamba na huko nako kunakuwa na usalama ili watu waweze kutumia mitandao kwa amani na usalama.
Tupo katika harakati za kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania, lakini umeteuliwa kwa ajili ya kazi maalum katika kipindi hiki ama
Na nadhani ni taratibu na sheria za nchi. Kama unavyofahamu, ukurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano unapewa vipindi viwili vya miaka mitano mitano, na baada ya vipindi hivyo kuisha lazima nafasi itangazwe, watu waombe, mchakato upite, anayefanikiwa anapata. Kwa hiyo imetokea tu kwamba mkurugenzi aliyopita alikuwa anamaliza muda wake na nafasi ikatangazwa, imeangukia kwenye kipindi hiki basi. Lakini ni swala, ni utaratibu wa mamlaka kwamba mkurugenzi mkuu anakaa miaka mitano mara mbili, then lazima itangazwe nafasi, watu waweze kuomba na kupambana ili kuweza kupata nafasi yao.
Kumefunguliwa kesi juu ya sheria ya mitandao, baadhi ya vipengele vinatakiwa kuondolewa. Unazungumziaje hali hii?
Wakati sheria inaandaliwa kulikuwa na malalamiko, na wakati huo serikali iliwaambia watu, leteni matatizo yako wapi, kuna tatizo kwenye kipengele gani, na yaliyoletwa yalifanywa kazi na ambayo watu wengine walilalamika wakuleta. Lakini nadhani itakuwa ni fursa nzuri za watu kujithibitishia kwamba sheria hii iko sahihi. Lakini sisi tunadhani imezingatia mambo yote ya msingi, imezingatia haki za binadamu, imezingatia tunaita nini, tamaduni yetu, kwa sababu mitandao ni kitu cha kigeni. Kwa hiyo imezingatia mambo mengi ya msingi, na tunadhani mahakimu ama majaji wetu watatoa uamuzi sahihi.
Kuna vitu vingi vinaendelea katika mitandao, taarifa nyingi zinatumwa, nyingine za ukweli, nyingine si za ukweli, lakini taratibu zikoje? Nyinyi kama mamlaka mnafuatilia kila matukio yanayotokea katika mitandao, ama pale mtu anapoguswa na tukio fulani anakuja kutoa taarifa kwenu, ndipo hapo mnapoanza kushughulikia na kufuatilia?
Nadhani swali zuri na nadhani watu wanisikize vizuri sana. Kuna vitu viwili. Sisi kama wadhibiti hatudhibiti raia, tunadhibiti watoa huduma wetu ambao tumewapa leseni, akiwemo Azam TV kwa mfano. Sawa, hatudhibiti mtu. Kwa sisi kudili na watoa huduma wetu kuna kanuni na kuna taratibu. Ukifanya vitu baya tunakuita, tunakupa adhabu na kadhalika. Inapotokea mtu amefanya kosa la jinai, na ndio maana inaitwa cyber crime, ni sheria ya ni jinai ile. Masuala yote ya jinai yanaanzia polisi. Kwa hiyo mtu ametukanwa huko kwenye mtandao, akija kwetu tunamrudisha polisi, kwa sababu utaratibu uko hivyo. Sasa sisi tunakuja wapi? Kwa sababu ndio swali ambalo watu wanashindwa kuelewa. Sisi inapokuja swala kwamba umeenda polisi, wanataka ushahidi. Sisi tunafanya kazi na polisi sasa kuwasaidia kupata ushahidi. Sisi tuna huo uwezo, tuna hiyo teknolojia, tuna huo weledi, tunafanya kazi na wenzetu wa polisi kwa sababu huyu kama alimtukana, kwa mfano unasema bwana wewe simu yako imetumika kumtukana mtu fulani. Umeenda polisi. Polisi wanasema tusaidiane tufanye. Sasa tunaangalia ni kweli ni simu yako? Then sisi tunaweza tukasaidia kujua simu iliyotumika kweli ni yako au sio yako.